Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, mwana Bina Update, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku ni kudondosha notification mpya zote ambazo zinahusiana na sport, michezo na kila kitu ambacho kinakuwa kina happen kwenye social media na mitandao yote ya kijamii bana. Kama unavyojua Superstar Harmonize amekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinasababisha anaongelewa kitaa kwa sababu nyimbo zake zinakuwa zinapendwa sana na amekuwa anatoa nyimbo nzuri kweli kwa msemo miaka mingi iliyopita alikuwa na nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kwenye platform na mitandao yote ya kijamii. Lakini bana, kwenye platform ya YouTube Harmonize amekuwa na nyimbo yake ambayo inapendwa sana kwa sababu hiyo nyimbo ina ufalume wake kabisa, inaitwa KWANGWARU. Ni nyimbo ambayo imetazamwa na watu wengi sana kuanzia miaka 3 iliyopita mpaka leo hii imekamilisha miaka 4 YouTube, ambayo inaongoza kutazamwa na watu wengi sana tofauti na nyimbo za Harmonize. Kama unavyojua Harmonize alitoa nyimbo nyingi sana ambazo zilifanya vizuri miaka iliyopita. Alitoa album baada ya kutoka WCB, aliachia nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri mpaka leo hii na anazidi kuachia. Lakini bwana, KWANGWARU imekuwa na ufalme wake tofauti kabisa na nyimbo zake nyingine, kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe imeangaliwa na watu milioni 100 kwa miaka 4, sio mchezo, kwa sababu hiyo nyimbo Harmonize kwenye nyimbo ya KWANGWARU amemshirikisha Diamond Platnumz. Kama unavyojua Diamond Platnumz ana dogo kabisa kwenye vitu vyake, kwa sababu anakuwa na switch kwenye pande lake, kwa sababu Harmonize ana watu wake na Diamond ana watu wake. Kwa hiyo ukiwajumuisha hao watu ndio unapata hiyo milioni hiyo, unapata hiyo milioni 100 mpaka sasa hivi kwa miaka 4 bwana, sio mchezo. Sasa bwana, mimi nikaona sio mbaya sana nikuletee nyimbo au nikuletee kwenye platform ya Harmonize nyimbo gani ambazo zimefanya vizuri. Kwa hiyo nikukuletea kwenye top 10 ya nyimbo za Harmonize ambazo zimefanya kwenye platform ya YouTube ambazo zimefanya vizuri, ambazo zimetazamwa na watu wengi zaidi. Nikaona sio mbaya mwana Bina Update kufahamu kitu kama hicho. Nitaanza namba 10 alafu nakuja namba 1 ili tuweze kufahamu ni nyimbo gani ambazo zinafanya vizuri kwenye platform ya YouTube za Harmonize. Harmonize Niambie official video ambayo ina miaka 5 mpaka sasa hivi imetazamwa na watu milioni 20 mpaka sasa hivi. Kwenye hiyo nyimbo bwana, Vixen au aliyekuwa video queen kwenye hiyo nyimbo ni Jacqueline Wolper. Kama unavyojua bwana, hiyo nyimbo ameitoa, kama unavyojua Jacqueline Wolper walikuwa kwenye mahusiano na Harmonize kipindi hicho, na Harmonize amekuwa mara nyingi sana anatumia wapenzi wake, tutumie hiyo kauli, wapenzi wake kuwaweka kwenye video, wanakuwa kama vixen kwenye hizo video. Mara nyingi sana anapenda kutumia vitu kama hivyo, na Harmonize ameachia hiyo nyimbo Niambie akiwa WCB kama unavyojua, na nyimbo ilitazamwa na watu takribani milioni 20 mpaka leo hivi imekamilisha miaka 5 bwana, ninavyokuambia. Kama nilivyokuambia bwana, kuna nyimbo nyingi sana ambazo za Harmonize zinafanya vizuri. Hii ni mojawapo kati ya nyimbo ambazo zinaendelea kufanya vizuri kwenye platform ya YouTube. Hapa namzungumzia Harmonize, amemshirikisha Rich Mavoko nyimbo yake ambayo inaenda kwa jina la Show Me, ambayo imetazamwa na watu takribani milioni 23 kwa miaka 5. Sio kitu cha mchezo mpaka leo hii. Kama unavyojua Rich Mavoko alikuwa na watu wake na Harmonize alikuwa na watu wake. Ukiwajumuisha unapata kitu ambacho inasababisha mpaka sasa hivi itazamwe zaidi YouTube au kwenye platform ya YouTube bwana. Tukiachana hiyo, namba 8 imekuja kushika nyimbo ya Harmonize ambayo inaitwa Matatizo, nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kitaa. Ukiachana kuizungumzia hii, sidhani kama kuna nyimbo nyingine ambayo unaweza kuizungumzia kwenye maisha halisi. Harmonize alielezea maisha ambayo aliweza kuyapitia kipindi hicho kabla hajajiunga WCB mpaka leo hii kuwa na lebo yake ya Konde Gang bwana. Kama unavyojua Harmonize ni CEO wa Konde Gang, kama unavyojua amesaini watu na yeye ana support kama hivyo Ibra nini watu kama hao. Na hii nyimbo bwana Matatizo imeangaliwa na watu takriban ya watu milioni 23 kwa miaka 6 mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe mwana Bina Update. Hii imeshika nafasi ya 8 Matatizo. Yes, nyimbo ya Harmonize Atarudi imekuja kushika nafasi ya 7 mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mwana Bina Update. Imeachiwa miaka 4 iliyopita na ina viewers takriban ya viewers milioni 24 mpaka sasa hivi. Nyimbo ambayo ilipendwa sana kitaa kwa sababu Atarudi ni nyimbo ambayo watu walikuwa wanaitumia kuwatumia marafiki zake, watu waliotengana nao, kitu kama hivyo, kuweza kurudisha mapenzi ya watu mbalimbali ambao walikuwa wanaishi nao au walikuwa wanakaa nao, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku wakaja kutengana au wakaenda mbali, lakini watu walikuwa wanatumia hii nyimbo Harmonize Atarudi kuwatumia au kuwaambia au kufikisha ujumbe fulani hivi kwenye maisha yao, kitu kama hicho. Kushika nafasi ya 7 mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe bwana. Harmonize, nyimbo Harmonize aliyomwimbia Magufuli inaitwa Magufuli hivyo hivyo official video.
ambayo aliachia takriban ya miaka 3 iliyopita imefanya vizuri sana na inazidi kufanya vizuri kwa sababu Magufuli alikuwa na ufalume wake kwenye hii nchi bana. Tulizungumzia vizuri kwa sababu watu wengi walikuwa wanampenda vitu kama hivyo, lakini Harmonize yeye alionyesha hisia zake kumtungia mpaka na nyimbo ambayo ilipendwa sana, na sasa hivi ina miaka 3 tangia hiyo nyimbo iachiwe na imetazamwa na watu takriban ya viewers milioni 26 mpaka sasa hivi ninavyokuambia Mwanabina Update. Magufuli nyimbo kati ya nyimbo ambazo zilikuwa za kampeni zilikuwa zinazungumziwa vizuri zaidi kwa sababu ilikuwa ni official video ambazo ilionyesha vitu vingi sana ambavyo alivyovifanya rais aliyopita, kitu kama hicho Mwanabina Update bana. Yes, namba 5 amekuja kushika Harmonize, nyimbo aliyomshirikisha Burna Boy. Pia kwenye hiyo nyimbo yupo mnyama anaitwa Diamond Platnumz. Watu wana ufalme wao kwenye haya mataifa au kwenye Afrika nzima, kwa sababu ukimwongelea Burna Boy hilo ni kitu kingine kabisa. Ukimwongelea Diamond Platnumz huyo ni mtu mwingine kabisa. Ukimwongelea Harmonize bwana, mimi sitaki kuendelea zaidi, na imekuja kushika nafasi ya 5 kati ya nyimbo ambazo zimeangaliwa zaidi kwenye YouTube au kwenye channel au kwenye platform ya mzee mkubwa Harmonize, ambayo ina viewers takriban ya viewers milioni 27 kwa miaka 3. Sio mchezo bwana, kitu kama hicho, na ni kitu ambacho sio rahisi sana kukipata kwa hapa au kwa wasanii wa East Africa, kwa sababu hii inapatikana kwa Harmonize tu au kwenye platform ya Harmonize tu. Pia bwana, Harmonize ana nyimbo yake inaitwa Aiyola, nyimbo ambayo ilipendwa sana kwenye hii nyimbo ni video bwana, kama unavyojua Harmonize amekuwa anaachia video sana mara nyingi sana, na nyimbo yake ilipendwa sana inaitwa Aiyola, nyimbo ambayo sasa hivi takriban sasa hivi ina miaka 7 tangia iachiwe, ina viewers milioni 27 tangia iachiwe hiyo nyimbo, na inazidi kufanya vizuri kwenye platform nyingi nyingi nyingi, sababu ukiongelea hiyo nyimbo Harmonize ameeleza hisia zake nyingi sana kwenye hilo song bana. Kama unavyojua Harmonize anazidi kutoa nyimbo ambazo zinazidi kufanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri, lakini hizi ambazo nakutajia hapa ndio nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa miaka 3, miaka 4, miaka 5 iliyopita mpaka sasa hivi zinaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye platform ya YouTube ya Harmonize. Pia bwana, ukiachana hiyo, namba 3 imekuja kushika Harmonize, nyimbo yake aliyomshirikisha Diamond Platnumz inaitwa Bado. Kama unavyojua bana, Diamond Platnumz na Harmonize kila walivyokuwa wakikutana kuachia nyimbo bana, walikuwa wanatoa kitu ambacho ni kitu ambacho kilikuwa ni kikali kweli kweli, na walikuwa wana kemia nzuri sana kuachia nyimbo zao, vitu kama hivyo, kwa sababu kila nyimbo ambayo walikuwa wanatoa ilikuwa inafanya vizuri zaidi bana. Namba 2 bana, nyimbo ambayo imefanya vizuri zaidi kwenye platform ya Harmonize ambayo imeshika namba 2 ni Happy Birthday. Kama unavyojua Harmonize aliimba hii nyimbo kwa watu wengi wanaitumia hii nyimbo kwenye sherehe, kwenye vitu kama hivyo, kwa sababu Harmonize hii nyimbo bana, huwezi kukuta mtu ni siku yake ya kuzaliwa asitumie hii nyimbo, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaipenda kuitumia sana kwenye sherehe zao au kwenye sehemu zao ambazo walikuwa wanapenda kuitumia, au kwenye sherehe, kwenye happy birthday, vitu kama hivyo. Watu wanapenda sana kuitumia hii nyimbo, na hii nyimbo bana ina takriban ya watu milioni 40 mpaka sasa hivi, kwa sababu ina miaka 5 tangia iachiwe. Sio kitu cha mchezo. Harmonize kawekeza au anapendwa na watu kwa sababu kutazamwa na watu milioni 40 kwa miaka 5 sio kitu cha mchezo. Harmonize kajiweka kweli kweli bwana. Hii ndio final kabisa ambayo nyimbo ambayo ilisababisha hata mimi mwenyewe ilinishtua, nikasababisha nikudondoshea hii list ambayo imetaza au imenifanya mimi mwenyewe Mwanabina Update niweze kusogeza hii habari. Ni nyimbo ambayo imeshika namba 1 kwenye nyimbo za Harmonize. Kama unavyojua Harmonize ana nyimbo nyingi sana ambazo zinafanya vizuri, lakini hii ilisababisha ni kwa sababu ni kitu ambacho huwezi kupita siku mbili siku tatu hujakisikia. Miaka hiyo, miaka miwili, miaka 3 iliyopita, ni nyimbo ambayo ilikuwa inapendwa sana na watu. Harmonize aliyomshirikisha Diamond Platnumz inaitwa KWANGWARU, ndio imeshika namba 1 kwenye platform au kwenye YouTube channel ya Harmonize, ndio inaongoza kuwa na viewers wengi zaidi mpaka sasa hivi tunavyoongelea, ina milioni 100 viewers kwa miaka 4. Sio mchezo, kwa sababu hawa watu waache tu, kwa sababu walikuwa wanaachia kitu kweli kilikuwa kinaenda. Ndio maana mimi mpaka sasa hivi natamani nione collab ya Harmonize na Diamond Platnumz, ili kama inawezekana pia ije kutokea kitu kama hicho. Wewe Mwanabina Update, tuambie wewe ulikuwa unapenda nini? Unaonaje hizi nyimbo ambazo Harmonize kamshirikisha Diamond Platnumz? Mbona zinaenda sana? Kwa nini wasikae warudi wapige collab nyingine tuone kama itaenda kama hizi? Wewe tuambie ulikuwa unapenda nini ambacho kitokee kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, kwa sababu walikuwa na kemia nzuri sana. Kila wakiachia lidude bwana lilikuwa linaenda sana, kwa sababu nyimbo zao zilikuwa zinapendwa na watu wengi, na wenyewe bana Wanajua walichokuwa wanakifanya kwenye nyimbo hizo. Fanya kitu kimoja, subscribe, share na comment ili kuwa mtu wa kwanza kupata notification zetu kila tunapoachia madude kama haya ambayo mara chache sana kuyapata sehemu nyingine bana. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.